Ukosefu wa ajira nchini umetajwa kama suala la kimuundo na sera ambazo wadau wanasema haziendani kikamilifu na kutatua changamoto za ukosefu wa kazi kwa vijana. Kulingana na taasisi ya Africa Institute for Development Policy, kuna haja ya kupanga upya na kubuni mtaala wa mafunzo ili kufaidi vijana walioko katika sekta isiyo rasmi. Taasisi hiyo imependekeza kutumia sera ya uchumi usio rasmi na wa kibiashara ili kurahisisha usajili wa biashara za vijana zisizo rasmi, ulinzi wa kijamii, uwepo wa kimiundombinu ya soko na udhibiti wa haki wa kazi za kidijitali ili kuunda mfumo ikolojia unaounda thamani.
As a country. Ladies and gentlemen, allow me to
We must invest in quality education, skills development, and digital literacy, including mentorship.
Most of us here have talked about the future of work, but the big question that we should be asking ourselves is, how aligned are our training institutions, our training curricula and modules to that future of work? Are we really training these youth for that future? How do we build an ecosystem where young people can continuously create value for themselves?
There is need to establish a demand-led training so that we do not have the supply side, which is the training side, churning out a lot of graduates which do not meet the needs of the industry.